Lakini nisisitize tu mambo kadhaa kutokana na hii kauli mbiu. Mojawapo ni tunatakiwa sisi wazazi kuhakikisha kwamba tunamtimizia mtoto mahitaji yake ya msingi yakijumuisha chakula, huduma ya afya, elimu na mavazi. Mtoto aliyepata mahitaji yake ya msingi sio rahisi kushawishika kujiingiza kwenye tabia hatarishi. Tumekuwa na matukio mengi ambayo ya ukatili dhidi ya mtoto ambayo yanatokana na kukosa vitu hivi. Mtoto anakosa malezi mazuri nyumbani, kwa hiyo anaamua kwenda mtaani, anazurura kule, na mwisho wa siku anafanyia matukio ambayo yanakatili maendeleo yake hapo baadaye. Lakini jambo la pili, mtoto ana haki ya kulindwa dhidi ya vitendo vya kikatili, ikiwa ni pamoja na vipigo, wamesema hapa, kuchoma moto, ubakaji, ulawiti. Vitendo hivi si tu vinaudhuru mwili wa mtoto, lakini pia vinadhuru akili na saikolojia ya mtoto. Tumeshuhudia pia yako matukio ya mauaji, ulawiti, ubakaji. Ameeleza hapa vizuri afisa ustawi wa jamii wa mkoa. Mkoa wa Morogoro pia una matukio haya ya ukatili dhidi ya watoto, vitendo vya ulawiti. Na bahati mbaya sasa hizi imefikia kwenye anga kwamba watoto kwa watoto wenyewe wanafanyiwa wanafanyiana wenyewe vitendo vya ukatili. Tuna matukio mtoto anamlawiti mtoto mwenzake, au mtoto mmoja analawiti karibia kundi kubwa la watoto, au wanafundishana vitendo hivyo. Na wengi kunapokuwa unafanya mahojiano ni kwamba wako exposed au wanaonyeshwa zile picha ambazo hazina maadili kwenye kumbi za video. Lakini nani anamwacha mtoto anakwenda kwenye kumbi za video? Maana yake ni mzazi. Kuna mzazi mmoja ameshindwa kutimiza wajibu wake, anamwachia mtoto anakwenda kwenye kumbi za video, na wakati huo anakuwa kule kwenye kumbi za video wanaonyesha, wanaamini tu kwamba wote wale pale wana rika linalofanana, hawachagui kwamba nani amuonyeshe ipi cha ipi. Lakini na mtoto kumbuka, bado anajifunza, kwa hiyo wanachukua kila kitu, ubongo wao unanasa na kuchukua kila kitu, na kwa bahati mbaya hawawezi kuchuja jema na baya. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakwenda kufanya vitendo. Ndio maana unasikia kuna watoto wanawalawiti watoto wenzao. Na hapa kuna changamoto hata kisheria, maana sheria hii ya inayohusiana na masuala ya ngono, kwa maana ya kile kifungu cha ubakaji, kuna baadhi ya miaka haitambuliwi kwenye sheria au wanaonekana kama vile ni innocent, lakini ndio sasa wanafanya vile vitendo vya ukatili. Kwa hiyo kupitia siku hii ya mtoto wa Afrika ni vizuri wazazi tukakumbuka jukumu letu la kusimamia malezi ya watoto wetu kusudi kuepukana na kuja kuwa na taifa ambalo halina ustawi mzuri. Lakini swala la tatu ni mawasiliano kati ya mzazi na watoto. Kuna mkatiko wa mawasiliano, watoto wameachwa wajilee wenyewe. Kama mnavyomuona bata huwa anatangulia mbele alafu watoto wanafuata nyuma. Sasa wazazi wengi pia hawana mawasiliano na watoto wao, wamewaacha watoto wajilee wenyewe. Ndio maana wanakwenda kwenye kumbi za video, wanakwenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, na mwisho wa siku wanakuta na matukio ambayo ni hatarishi, na baadaye inakuwa sasa lawama zinakuja kwa watu wengine. Kumbe kuna watu wanashindwa kukaa kuzungumza na watoto wao, kusikiliza nini wamefanyiwa, kuonyesha upendo kwa watoto. Mwisho wa siku watoto wanakuwa wanajikuza wenyewe. Mtoto aliyekuwa na urafiki na mzazi kipindi cha utoto, muunganiko huo unakuwa unadumu maisha yote, wanampenda wazazi wao. Lakini kuna baadhi ya watoto au watu wazima sasa hivi kuwasimamisha hapa kuwaelezea wazazi wao, wanaanza kulia, wanawaeleza vibaya kwa sababu wazazi hawakuwa na mahusiano mazuri na wao, na labda waishia kwenye mateso na ukatili. Aidha, mazungumzo ya mtoto yatakufanya kufahamu changamoto zinazomkabili mtoto kwa wakati, kuzitafutia ufumbuzi na pia ufahamu wa maendeleo yake kadri yanavyokuwa. Hivyo malezi chanya ya watoto ni msingi wa taifa imara lenye watu wanaozingatia maadili.
Kwa hiyo siku hii inatukumbusha sisi kama jamii kuendelea kutetea haki za watoto. Matukio yaliyotokea South Africa Soweto ndivyo tunavyoshuhudia kwa sasa kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Kwa mfano, nitolee tu tathmini ya haraka haraka. Kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka Machi mwaka huu tumeshuhudia matukio ya ukatili kwa watoto zaidi ya 245. Hiyo ni kwa miezi mitatu tu. Sasa hii sio dalili nzuri, na hii inatuamsha sisi kama jamii tuendelee kutetea haki za watoto, lakini pia tuendelee kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto. Lakini pia ni waase vyombo vya usalama ikihusisha polisi, mahakama, lakini pia kuna msaada wa kisheria, tushirikiane kwa pamoja Kwa kweli niwaambie uwazi kwamba ulinzi na usalama wa watoto ni multi-sectoral response. Wote tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa watoto unaimarika. Niwaombe tuendelee kushirikiana.